Yu bwana, machawa wawili hawa wanazidi kuvujishiana siri hapa mtandaoni. Wanatoboa siri zao, sijui kama ni kiki hii ama ni kweli wanachokimaanisha wa machawa wawili hawa. Bwana, najua utakuwa unawajua machawa wawili hawa, sio Doto Magari bali ni Baba Levo na mwenzake Mwijaku. Wameweza kuvujishana siri zao hapa za ndani. Nitakwenda kuelezea ni siri gani hizi, na najua unatamani kabisa kuzisikia, lakini usijali, nakwenda kuelezea moja kwa moja katika channel hii ya Umbea Media TV. Lakini kabla sijakuelezea mtazamaji, ningependa uweze kuwa wa kwanza kusubscribe kwenye channel hii inayokupa madini na ambayo inazidi kukupatia vitu halisi kabisa. Usahau kucomment, kulike, kushare, pia una view pia. Sasa twende kwenye point yenyewe, ni kwamba kama unakumbuka niliweza kuwekea video fulani hapa kuhusu huyu Mwijaku akiwa anachepuka na wanafunzi wawili wa chuo kikuu, lakini kwa sasa aliweza video zake ziliweza kunaswa akiwa ni wa michepuko yake yote ikigombana, ikimgombania yeye, na video hizi ziliweza kuvujishwa na Mange Kimambi, sio Baba Levo, sababu watu walikuwa wanamlaumu sana Baba Levo wakisema kwamba Baba Levo ndo amevujisha video hizi, lakini sio yeye, bali ni watu wengine ikiwemo Mange Kimambi ndio ambao waliweza kuzivujisha video kama hizi. Sasa zikaweza kuzua gumzo sana, zikaweza kuzua gumzo pale hadi Mwijaku kuweza kuchukuliwa hatua. Hapo mwanzo Baba Levo baada ya kuhojiwa akasema kwamba Mwijaku hajaanza leo tabia hizi za kunyakua wanafunzi, bali imekuwa ni tabia yake tokea kitambo sana, sababu wanasema kwamba walienda katika vyuo vikuu vitano, basi kila chuo kikuu Mwijaku yuko na wanafunzi wawili ambao ni wapenzi wake, licha kuwa yuko na mke wake mzuri tu, lakini bado Mwijaku anachepuka na yuko na mke wake mzuri. Anasema katika vyuo vitano kila chuo ana wanafunzi kama wawili hivi ambao ni wapenzi wake. Ila wanafunzi wa siku hizi bana, sijui ni kwa nini wanachepuka sana na wazee, kwani vijana wadogo hawatuoni sisi huku bwana, ila wanafunzi wanachepuka na wazee kama vile Mwijaku bwana. Sasa ikawa imezua gumzo sana. Baba Levo akasema kwamba mambo kama haya Mwijaku hajaanza leo, aliweza kunionyesha wanafunzi wengi ambao yeye aliweza kunionyesha list ya wanafunzi ambao yeye mwenyewe anachepuka nao, na nikamwambia kuna magonjwa, kwa hivyo inabidi ujiweze kujilinda, lakini Mwijaku ni kama hanisikizi hadi nipo na video zake. Kuna video zake niko nazo hapo zikuonyesha kuwa connection zake kabisa akiwa anakisiana na hawa wanafunzi, lakini video zile mimi sikuweza kuzipost sababu ni kama ndugu yangu na najua kila mtu ana madhaifu yake. Mimi nikazidi kumstiri kabisa kabisa. Baba Levo sasa anavyosema, anasema akazidi kumstiri, lakini hajui ni nani aliyezivujisha, japokuwa yeye na Mwijaku kuna muda wanakosana, lakini Baba Levo anasema kabisa hakuvujisha video zile, lakini hajui ni nani aliyezivujisha zile video. Lakini kwa kuwa Mwijaku anamuongelea sana, basi Baba Levo naye akaamua aweze kumwaga mtama kwenye kuku wengi, yani akaamua aweze kusopoa siri za Mwijaku hadharani, sababu Mwijaku ni kama anamkosea heshima sana, anamkosea heshima. Sababu Baba Levo yeye kipande wa Baba Levo akasema kwamba mke wa Mwijaku naye pia anachepuka. Unajua huyu Baba Levo naye amewaka moto sana kwa kusema Mwijaku anakuwa akimtangaza vibaya, sasa hivi pia na yeye anazidi kumtangaza vibaya kusema kwamba mke wa Mwijaku anachepuka, sababu Baba Levo mara kwa mara amekuwa akimuhimiza Mwijaku aweze kumwambia mke wake amhamishe kazi pale, ampeleke kampuni nyingine, lakini mke wake hataki kabisa kutoka pale. Hii kumaanisha kuwa yule bosi wake anafaidi utamu kutoka kwa mke wa Mwijaku pale.
Haya yote Baba Levo anazidi kuyaongea sana. Sasa sijui kama wanaongea kikiki, lakini sio kiki hizi mtazamaji, sababu ukiona paka anaenda deep sana, anataja vitu vya ndani kabisa kabisa. Kiukweli hapa Baba Levo ameweza kuvurugwa. Nitakueleza ni kwa nini Baba Levo anaongea namna kama hii, vitu vya ndani kabisa, kwa kusema mke wa Mwijaku pia naye sio kidogo, anazia anachepuka pia, anachepuka na bosi wake. Ndio maana hata alipoziona zile video za Mwijaku akichepuka na wanafunzi wa chuo, basi mpaka sasa hajaongea kitu chochote na haja comment chochote mtandaoni, na hata akihojiwa basi huwa hawaliongelei kuhusu swala hili, ni sababu pia yeye mwenyewe anajua haya ndiyo mambo yake. Bwana huyu Baba Levo huyu sijui kama story hizi ni za kweli ama anaweza kumchafua tu Mwijaku na kumharibia brandi. Naye Mwijaku baada ya kuhojiwa, baada ya kumhoji Mwijaku, najua nimemhoji Mwijaku, nataka kumhoji Baba Levo, lakini kila mtu anaongea mambo yake. Kila mtu anajivutia sahani upande wake. Sasa huyu Mwijaku anasema kwamba Baba Levo ndio anafanya mambo mengi machafu tu, lakini mimi huwa ninamtetea. Kuna kipindi kile akiwa amechepuka na Asma na kila kitu, Asma yule wacheka tu na kila kitu kilikuwa kipo wazi, lakini mimi ndio nilizidi kumtetea. Nikaenda hadi kwa mke wake nikamwomba msamaha na mambo yakazidi kuwa mazuri. Huyu ni Mwijaku anayesema aliweza kumtetea Baba Levo kwa mke wake ili mambo yakawa mazuri. Alafu pia mke wa Baba Levo za ndani kabisa Mwijaku amezitoa hizi siri. Anasema kuwa mke wa Baba Levo alikuwa akienda South, yani South Africa, kwenda kuchepuka na wazungu kule. Kila mwezi alikuwa anakwenda South kwenda kuchepuka na wazungu, lakini alikuwa akimdanganya Baba Levo ya kwamba anaenda kazi. Sasa Mwijaku baada ya kugundua hili ndio akaweza kumsaidia Baba Levo kumchukua mke wake South Africa na kumleta nyumbani aweze kuketi pale asiondoke tena, sababu mke wa Baba Levo alikuwa amegoma kabisa kurudi nyumbani. Hii ni baada ya kwenda South Africa ama kwenda South na kupata washikaji wenye hela kule. Huyu Mwijaku yeye ndo anasema aliweza kumfata mke wa Baba Levo akambembeleza hadi baadaye akaweza kurudi nyumbani. Sasa Baba Levo anafaa nishukuru kwa hili. Bwana Mwijaku naye anazidi kumchafua Baba Levo. Sasa wawili hawa mtazamaji, unajua kila mtu ameongea mambo yake hapa. Sasa siwezi jua mkweli ni nani. Bwana, kama unahisi Baba Levo ndio mkweli, bwana dondosha comment yako ukimtaja Baba Levo pale. Ama kama unahisi ya kwamba Mwijaku ndo ameongea kitu cha kweli, basi dondosha comment yako ukimtaja Mwijaku pale. Ila kama unaona wote wamezengua, basi unaweza kaniandikia pale wote ni mieyusho tu wanazingua wawili hawa aka machawa.